Semaje familia?
Hawataki niondoke na mwili wa mwanangu.
Kwa nini hawataki?
Kwa sababu eti kaolewa sijui azikwe huku. Mimi kule nina matajiri wenzangu kibao.
Wewe ni nani kwa marehemu?
Ni baba yake mzazi.
Why? Kwa nini unakataa? Your daddy. Daddy. Your children is dead. Daddy. See? Eh? Wewe ni nani yake?
Mimi ni baba yake mzazi, my daddy.
Children is dead, your father.
Yes.
Wewe una shida?
Da.
Samani, mimi kitengo changu ni mwenyekiti. Lakini mimi ni MC mkubwa kwenye mashughuli.
Najua mwenyekiti hamna mishahara, najua.
Mimi ni MC mkubwa, nikishika mic hivi. Wewe.
Sasa basi, hapo hapo tukifanikiwa kuchukua hii maiti kule kwenye msiba utakuwa MC wewe.
Ndio. Wewe.
Nakupa kazi ya UMC.
Serious?
Serious kabisa.
Suti nyeusi inahusika.
Sawa.
Nakuja.
Safi. We timiza hilo, ni huku ulipotokea, timiza hilo.
Ni nani unasema?
Ni baba yake daddy.
Wewe ni daddy.
Daddy.
Daddy your children is dead.
Daddy, yani daddy. Daddy.
Daddy.
Ndio mimi daddy.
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 You are daddy.
You are daddy.
Okay, I'm sorry.
Okay.
I'm sorry.
Okay.
Okay, I got you.
Okay.
I'm sorry.
Kama ushe kusikia kwenye muziki wananiimba daddy you want papa. Daddy, ule muziki ni wa nani ule alichoki ule ka piano. Unaaneka karafuu nyingi. Paka bangi na kwa tangawizi bwana.
Mbona ufiki ndugu yangu? Njoo bwana, hebu acha masiala kwanza. Haya chapa. Ndugu yangu uko wapi?
Ah, wewe acha tu.
Nakutizama sikuoni ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Nilikuwa napigia simu baadhi ya ndugu wengine ambao walikuwa hawana taarifa na kuwapa taarifa hii ambayo tumeiamua sisi hapa.
Haya, wanasema
Wamepongeza kwa kweli. Wamepongeza na wameniomba kabisa nishikilie hili swala mtu azikwe hapa, na wanasema huyu akimchukua marehemu kwenda kumzika da huko ndio ujinga na vitimbi vitakuwa vingi kabisa.
Sasa kama hapa anaonyesha upumbavu wake, huko Dar es Salaam itakuwaje?
Na ndio maana wamesema kabisa kwamba wao watakuja hapa na watasaidia kwa hali na mali tuweze kuzika.
Ni bora waje tuungane, kwa sababu huyu mzee mwenzangu naye anaendekeza uhuni. Umeona bwana? Ndio mwenyekiti. Haya, karibu.
Huyu nani?
Huyu ni mwenyekiti bwana kitongoji hichi.
Chairman.
Ah,
The Mlingotini.
Sawa.
Ni nani huyu?
Huyu bwana ni anko wake na marehemu.
Okay.
Yule bwana tajiri huyu shemeji yake.
Okay.
Amemolea dada yake kabisa. Na huyu ndio tuliokuwa kwanza kumpigia.
Mjomba ni mama.
Tunakwenda vizuri kabisa na huyu.
Mjomba ni mama.
Lakini yule kidogo kuna shida.
Sasa sikiliza bwana Samofi.
Umeona mazingira?
Nimeona mazingira. Sasa bwana Samofi.
Naam.
Nimekwenda kule nimeongea na tajiri.
Sawa.
Na nimemuelewa kwa marefu na mapana. Na nilivyopima, unajua kuna kesi nyingine lazima uangalie mzani unakwenda uendi. Lakini nilivyoona mzani wa kwenu na kwenu nyinyi 50 kwa 50.
Yaani unamaanisha nini?
Yaani kuna kesi nyingine lazima uziamue papo tu papo. Yule bwana ana haki.
Alafu hii sio kesi.
Mpe ni maiti ya kazi.
Mwenyekiti. Umesikia? Hii sio kesi.
Ndio.
Haya ni mashauri.
Ndio.
Na hata katika vitabu vya dini pia vimetuelekeza.
Ndio.
Afuata mwongozo wa dini.
Mimi ni nani?
Wewe ni mwenyekiti Wa kijiji hiki.
wa sehemu gani? Nimekuja hapa kama nani?
Mwenyekiti, ngoja kidogo.
Ndio.
Kama unataka Huyu nimekwambia ni nani?
Ni nani umesema?
Ni mjomba wa marehemu.
Nakupa nafasi kama mjomba. Unasemaje?
Unifahamu sikufahamu.
Unifahamu sikufahamu.
Na kingine
wanakunywaga pombe.
Sawa.
Ndio.
Hiyo sheria haipo. Sheria haipo.
Ipi?
Hiyo ya baba mtu ana haki ya kuchukua marehemu ambaye ameolewa haipo. Alafu nikuulize swali.
Ndio, uliza.
Kwani huyu marehemu aliolewa kiserikali kidini?
Unanijua?
Ndugu yangu.
Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Hebu sikia mwenyekiti.
Nyumba ya nani?
Usitukoroge.
Samofi, nyumba ya nani?
Usitukoroge.
Nyumba ya nani?
Nyumba yangu.
Mimi ni nani?
Wewe ni mwenyekiti.
Tumpe baba mzazi akazike maiti yake.
Sikia.
Ni haki yake.
Sikia.
Nimebalance hapo kesi, nimebalance.
Sikia. Kwa tunakuheshimu sana. Ila naomba kwenye hili tuachie. Kwa sababu utakuja kutafuta maafa mengine kabisa. Mimi niko tayari kwenda jela kwa ajili yako. Umesikia? Hivyo laiti kwamba wewe umefiwa na mkeo, ndugu aje kuchukua mke wako akazika, unakubali wewe?
Ni nani yule? Yule ni baba mzazi. Tena kaniambia anaitwa Mkojani bin Darwesh. Ni mzazi wa marehemu. Mpeni maiti akazike Dar es Salaam. Tatizo liko wapi jamani?
Mwenyekiti, narudia tena. Hunijui, sikujui. Nina uwezo mwenyekiti wako kama unatoa maamuzi haya ambayo ya ujinga ujinga, ukavuka mwenyekiti.
Unajua serikali?
Nasema hivi ni serikali kuliko wewe. Kwa hiyo wewe naomba kaa mbali na hili jambo.
Mimi
tena haraka iwezekanavyo.
Samofi, naondoka.
Safari njema.
Haya, mpeni maiti yake yule bosi.
Safari njema.
Tajiri maiti ni yake. Na ana haki.
Ni njaa tu zinazomsumbua huyu.
Aisee.
Ni njaa ndo zinazomsumbua huyu. Umesikia? Lakini mimi nakwambia twende tukajenge vizuri kwamba sisi ndio wenye haki ya kuzika huyu marehemu.
Sawa.
Nilikuwa namheshimu sana lakini nikagundua kwanza ndio maana wanapigwa wakati mwingine.
Kabisa, kabisa.
Kuna mzee mmoja amempiga huyu ofisini pale ofisini. Kapigwa.
MAHABUBA, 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 MAHABUBA.
Hivi nifanyaje? Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mlingotini. Sawa, ndio kanipa 50 yule bwana bin Darwish. Na mimi nina shida kweli eh? Sina unga, sina sukari, sina mchele na mke wangu mjamzito. Lakini ule msiba hapa kuna utu, na bwana Samofi ni mwananchi wangu wa kijiji cha Mlingotini. Hivi kweli 50,000 nitoe utu? No. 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 Narudi msibani.
Umesikia bwana?
Ndio.
Hapa cha msingi ni kutafuta sanda na mimi. Haya, kulikoni mwenyekiti?
Kuna shida gani tena?
Nini kilichofanya unarudi tena hapa?
Sisi sio milima. Tutakutana. Sole.
Hivyo namuelewa huyu.
Mimi simuelewi. Mwenyekiti, uliongea inatosha, tumeridhika. Nenda.
Samofi, wewe ni mwananchi wangu katika kijiji hiki cha Mlingotini. No, samahani, anko ni nani unasema? Ni ankoli?
Yeah.
Ni ankoli, samahani ankoli, ni ankoli eh? Samahani. Samofi, wewe ni mwanakijiji wangu katika kijiji hiki cha Mlingotini. Kweli bwana Darwesh aliniita, alinipa 50,000
Za nini?
ili niwe upande wake. Lakini
Kwa hiyo mwenyekiti, unapewa rushwa 50,000 na unaridhika?
ndio maana nimerudi.
Yaani unakubali kuuza utu wako kwa ajili ya shilingi 50,000 tu?
Sio utu, mpaka mwenyekiti wangu nauuza. Na ndio maana nimerudi tena kwako. Nimekaa nimejitafakari nikasema hivi mimi ni nani? Yaani kweli mimi nauza thamani ya bwana Samofi kwa 50,000? 1 2 3 4 5. Mimi bwana Samofi kweli nilipokea 50,000 cash taslim. Hajaniahidi. Lakini nikasema utu wangu mimi nitaweka wapi? Mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili. Bwana Samofi, niko pamoja na wewe kuanzia 1 mpaka 2. Tukae tujadili tunazikaje.
Aise.
Ndugu yangu, sina lipi la kuzungumza. Maana nimemsikiliza.
Ya.
Haya, kwa hiyo wewe kama mwenyekiti kipi ambacho unaweza kutusaidia sasa?
Hapa niko plain kama mwenyekiti, niko plain. Nishagawanya. Sasa cha kufanya hapa kitu kimoja, niko plain hapa nishagawanya. Cha kufanya tujue tunazikaje. Sawa, niwaambie vijana wachimbe kaburi. Kweli imeniuma, imeniuma.
Okay, sawa, sisi tumekuelewa.
Ndio.
Sasa na sisi tulikuwa tuna jambo moja tunaliomba kutoka kwako wewe.
Sawa mwananchi wangu.
Umesema bwana mkubwa amekupa shilingi 50,000.
50%.
Hamsa.
Sio hadi, ni 50%.
Sawa, sio mbaya.
Ndio.
Sisi kwa tunaomba hiyo 50 tusaidie iwe kama mchango wa serikali wa kijiji hiki kwenye huu msiba. Kuna mambo kidogo tukavie kavie. Basi na wewe uonekane kama umeshiriki katika namna moja ama nyingine.
Sasa kabisa baba mfiwa na anko mfiwa. Hapa mimi niko plain. Niko plain. Baba mfiwa, anko mfiwa, niko plain ila nina wazo.
Sio ya kwanza.
Ndio.
Uko plain sawa, lakini nakuonya tena.
Yeah, of course. Ndio.
Mwenyekiti, next time fuata sheria.
Okay, ni plain, sheria ni plain. Ni plain.
Alafu wewe ni mwenyekiti lakini hujui watu pia wako vipi.
Ndio. Ni plain, ni plain.
Sawa?
Mimi sijakataa, ni plain, sijakataa.
Sawa.
Nina wazo. Nina wazo.
Haya, lipi?
Wazo gani?
Okay.
Nzuri, eh?
At least hapo umeingia kwenye mfumo.
You are charming.
Ndio.
I am charming.
Ndio.
Ulonifanya ning'are kwa kiza bila taa.
Halo. Tifu wake. Mimi MKOJANI. Sasa bwana mimi nimepatwa hapa na msiba wa mwanangu, lakini kuna complain ambayo inatokea huko, hawataki kunipa mwili. Ehe, sasa mimi nilikuwa nataka msaada wako. Niuchukue msiba nije nao da. Niko Bagamoyo. Nikifika huko msiba nikuachie wewe unamaliza. Nisaidie kakangu, hatuje kugombana hata siku moja. Na kuheshimu unaniheshimu. Nimcheki nani? Mwanezi? Hauko mbali bwana, hilo wewe unarimudu hilo bwana. Basi itakavyokuwa vyovyote nakurudia kaka. Nakurudia kakaangu. Ninyamaze. Haya. Hii sasa maiti ya mwanangu mtanipa. Nimeanza kupiga simu serikalini. Nimetoka kuongea na tifu wake.
Sasa mbona unachanganya mada? Huyo Steve Nyerere yuko serikalini au?
Yupo. Yupo na anavalisha watu viatu. Nimemwambia aje na viatu, avishe msiba mzima, asilete chakula, alete viatu. Nataka kuniambia nini wewe?
Hebu ingia kwenye point.
Baba mkwe. Mimi nazungumza kama mkweo.
Ulikuwa alioleta uwe ukwe tayari ameshalala pale. Ingekuwa yuko hospitali tungesema kalala kwenye mabarafu. Ila mmemweka pale kwenye godoro, mna kazi ya kumpaka paka chumvi kama ule samaki tasi.
Eh?
Sitaki ujinga. Nataka maiti ya mwanangu akapumzike kwa amani, sio kitu kingine.
Shemeji, usimwite mwanangu tasi. Usimuite mwanangu tasi.
Weka amani sasa.
Mimi kama mjomba wake.
Sasa kwani nimezaa na wewe mimi yule?
Shemeji.
Acha kujitia shuu, usione watu huko mikoani.
Namwakilisha marehemu dada hapo, usimwite mwanangu tasi.
Wewe usione watu mikoani, nimekaa kimya muda wote, unawapata pata kampani, unataka kujifanya unaniweza. Na kuvuruga sasa hivi hapa hapa tunavurugana na unaambii kitu chochote kile. Wewe sema madevu, sema unasemaje?
Sikia nikwambie. Maamuzi ya mwisho ambayo yapo, kwa sababu naona sasa hivi muda unaenda. Kila mtu ashaonesha mapembe na unaonyesha mapembe. Mimi kama mume wa mwanao, huyu mwanao anazikwa hapa kesho saa 7 mchana.
Yeah.
Aha. Mimi mapembe bado sijaonyesha, na nikithubutu kukuonyesha mapembe utachanganyikiwa, utoboi hata robo wewe. Wewe mtoto mdogo tu.
Anazikwa hapa.
Azikwi.
Tunazika.
Azikwi.
Tunazika.
Oya, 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 oya.
Wewe huyu mwanangu sawa?
Jamani.
Wewe.
Oya.
Wewe nakuua. Nakuua. Nakuua.
Sikia, achia mbavu.
Mwachie.
Achia mbavu changa.
Mahbuba, mahbuba, mahbuba.